Fahamu kwamba nchi yetu imepita kwenye kipindi kigumu kidogo cha changamoto ya upungufu wa umeme ambayo sehemu kubwa ilikuwa inasababishwa na maji, lakini tunamshukuru Mungu kwamba sasa maji yapo ya kutosha. Bwawa la Mtera lina maji na hapa mmeyaona maji yapo ya kutosha. Jambo linalotupa faraja ni kwamba Julius Nyerere imeshakamilika na sasa tutaanza kuzalisha umeme kutoka kwenye bwawa la Julius Nyerere na tutakwenda kule tarehe 25. Sasa maji haya mnayoyaona hapa baada ya kutoka Mtera yanapita hapa, baadaye yanakwenda Julius Nyerere. Kwa hiyo ni lazima tuyaruhusu yale maji yaende Julius Nyerere kwa ajili ya kujaza ujazo wake ambao unahitajika. Tunazunguka kila mahali tuhakikishe kwamba wananchi wanapata umeme. Ninataka niwaombe sana na kuwasihi sana Watanzania, hatua tuliyofikia ni ya mwishoni sana. Tutaanza kuondoa mgao muda wowote kuanzia hivi sasa, kwa sababu tumeshafika hatua nzuri sana. Maji mnayaona yapo. Habari njema ni kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameshatoa kila aina ya resource inayohitajika kwa ajili ya kuwapatia Watanzania umeme. Sisi hatuwezi kugeuka kuwa kikwazo cha kuturudisha nyuma kuwapatia watu umeme. Mmeona tumekuja na waziri wa maji, tunataka tuwe na juhudi ya pamoja ya kulinda hivi vyanzo vya maji, kwa sababu Wizara ya Nishati peke yake haiwezi. Mamlaka ya maji, waziri tumekuja naye, tuone hali halisi, na tukitoka hapa tutakwenda kutengeneza timu ya pamoja ya serikali ya kuhakikisha kwamba vyanzo vyote vinavyotuletea umeme hapa nchini vinalindwa kwa gharama yoyote. Sasa kwa sababu nimekuja na mheshimiwa waziri, nataka nimwambie pia, tumeona malalamiko yanatokea Dar es Salaam. Maji yakikatika kunatokea lawama, hakuna umeme. Kuna mahali pengine umeme upo, lakini tunaambiwa hakuna umeme. Kwa hiyo umeme kimekuwa chanzo cha kujificha. Waziri wa maji amekuja, tutaongeza Wizara ya Maliasili na Utalii, tutaongeza watu wa TAMISEMI, tutaongeza na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, tukalinde hivi vyanzo. Hii shida tunayoiona, kuna watu mahali fulani wanachepusha mito, wamevamia vyanzo vya maji, maji yanapungua, na umeme unapokuja kupungua naye laumiwa na serikali, wakati kuna shughuli za binadamu zinafanyika. Tunataka hili jambo na lenyewe tulimalize kwa kutengeneza mazingira mazuri kwa Watanzania wote walioko kwenye hayo maeneo, wapishe hayo maeneo ili maji yaweze kuja.